Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi. Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa safari yangu ya Dar es Salaam. Mwandishi wa mkasa huu wa kweli anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Mama Sunday ni mwanamke mwenye umbo la kike. Kuanzia utosini hadi kwenye nyayo za miguu, kama utamchora, lazima utatengeneza umbo la namba 8. Nilimgundua alipokuwa akienda ndani kumchukulia mama mdogo mzigo fulani. Ni mama mtu mzima, lakini mwendo wake ulionyesha bado ana afya na mambo ya ujana, kwani hata vaa yake ilionyesha vivyo hivyo. Alivaa suruali ya skinny tight na blausi kubwa iliyomfika kwenye magoti. Jamani, sasa mgeni atakunywa nini? Alihoji Mama Sunday. Eti baba, unakunywa nini? Mama mdogo naye alinirushia swali mimi. Hapana. Hapana, hapa si kwa mama yako. Hapa ni kwa Mama Sunday. Huwezi kuondoka bila kuniachia baraka za wapi sijui huko Arusha, alidakia mama mdogo. Haya, ngoja nikuletee juisi fresh mwanangu, alisema akisimama na kwenda mwenyewe kwenye friji. Sisi kwetu mgeni hasa akiwa wa kiume anahudumiwa na mama mwenye nyumba. Kwa hiyo usishangae mimi kusimama kwa sababu yako. Nilicheka kidogo, mama mdogo akaniangalia kwa macho makavu kama anayesema, we mcheke tu. Mara Mama Sunday alirejea akiwa na glasi ya juisi mkononi. Kabla ya kunipa akachukua stuli na kuiweka jirani yangu. Na baada ya kumaliza kunywa juisi, Mama Sunday mwenyewe alikuja kutoa glasi huku akiniuliza, nikuongeze japo kiduchu tu? Hapana, nimetosheka. Nilikataa. Umetosheka? Ndiyo. Kwa hiyo hutaki tena? Sitaki tena. Kabisa, kabisa. Mama Sunday, nini kumchezea mwanangu lakini? Mama mdogo aliingilia kati na kumkatisha mwanamke huyo. Kwa upande fulani nilibaini kuwa maneno ya Mama Sunday yalijaa uchafu ndani yake, ndiyo maana mama mdogo alimkatisha asiendelee. Nikawa nayarudia kichwani na kuyatafsiri. Jamani, sisi tunaondoka, lakini hivi sijatoa utambulisho, alisema mama mdogo. Na kushangaa, alisema Mama Sunday huku akiniangalia mimi. Ah, huyu ni mtoto wa dada yangu, yule wa Arusha. Oh, anaitwa Devi. Devi, jina zuri kabisa. Devi, aliita Mama Sunday huku akiniangalia usoni. Naam, nilimwitikia. Karibu sana baba. Hapa ni nyumbani kwako. Muda wowote kama mamako mdogo hayupo na una njaa, karibu. Wale waliondoka wakati mnaingia ni wanangu.
Lakini pia ni dada zako watakupa ushirikiano. Ah, sawa mama. Haya, sisi tunaondoka sasa, baadaye. Tuliondoka na mama mdogo kurudi nyumbani, huku njiani akiwa amenishika mkono. Aliniachia wakati tunaingia sebleni. Nyie warembo, aliita. Abe, Maureen aliitika akaja. Hivi usiku tunakula nini? Ndizi nyama mama. Mwanangu Devi atapenda kweli, eti baba? Aliniuliza mama mdogo. Ah, nitakula tu mama, mbona chakula kizuri sana hicho? Nilimjibu, lakini ukweli kwa muda ule haukuwa wa kula tena. Yaani saa 4 usiku. Ila mimi tumboni mlikuwa hamna kitu. Haya, si tayari mmeanza maandalizi? Ndiyo. Sawa, mimi nataka kulala kidogo. Ikifika saa 12 mtaniamsha. Maureen alipoondoka tu, mama mdogo alinigeukia na kuniambia, naamini hata wewe mwanangu unatakiwa ukalale kidogo, si ndio? Kweli mama. Basi kapumzike. Ukiamka baadaye utakwenda kuoga na kula. Sawa baba? Sawa mama. Nikiwa kitandani mawazo kibao yalinijia kuhusu mapokezi yangu Dar es Salaam kwa mama mdogo. Sio siri, niliona nimepata mapokezi mazuri sana. Lakini sasa nilihisi kama kuna mambo ya kutoaminiana na kutoheshimiana. Kutoheshimiana kulikuwepo kwa mama Sunday kwa zile kauli zake za mafumbo. Kutoaminiana ni kitendo cha mama mdogo kuonesha dalili zote za kunitenganisha na binti yake Maureen. Kwani wakati anasema na kwenda kulala, nilifurahi moyoni nikijua nitapata muda mzuri wa kuongea na Maureen. Lakini cha ajabu akanitaka na mimi nikalale. Kama sio kunitenganisha na Maureen ni nini? Hata kuniambia nimsindikize kwa mama Sunday pia ilikuwa kunitenganisha. Basi nikiwa kitandani ghafla nilipitiwa na usingizi mzito. Nikalala fofofo. Nadhani ni kwa sababu ya uchovu. Nilikuja kushtuka baada ya kuhisi kitu cha joto kinanigusa kwenye masikio. Nikashtuka kwa wasiwasi. Vipi? Bado una usingizi kaka Devi? Alikuwa Maureen, kumbe aliingia hadi chumbani kwangu nikiwa nimelala. Hapana, vipi? Twende ukaoge, maji tayari, aliniambia Maureen. Niliguna kwanza. Amka twende basi, alisema huku akinishika mkono na kunivuta ili nitoke kitandani. Nitakwenda dada Maureen. Twende sasa hivi bwana kaka Devi. Kwanza mama mdogo yuko wapi? Niliuliza. Amekwenda kwa mama mmoja huko nyuma. Una uhakika? Kweli si ameniaga wakati natoka, twende basi nikupeleke. Nilitoka kitandani nikijizuia na shuka. Toka basi nivae bukta mara moja, nilimwambia Maureen. Ha? Kwani mimi si dada yako, unaona aibu ya nini kaka Devi? Nilijikuta nikijaa mawazo kichwani, kwani sasa dalili zilionyesha kuwa Maureen hakuwa na mawazo ya undugu kwangu. Dada Maureen, mimi nina aibu sana. Siwezi kubadili nguo na wewe unaniangalia bwana, nilimwambia kwa sauti yenye aibu. Haya, nafumba macho badili, alisema huku akiziba uso kwa viganja vya mikono. Nilivaa bukta haraka haraka. Haya, tayari, nilimwambia, akatoa mikono huku akicheka. Kaka Devi bwana, sasa unanionea aibu mimi ndugu yako jamani? Kidogo kauli yake ilitaka kuniingia akilini kwamba kama ni ndugu yangu. Kidogo kauli yake ilitaka kuniingia akilini kwamba kama ni ndugu yangu sasa aibu ya nini? Angekuwa ni mwanamke wa nje hapo sawa. Basi alinishika mkono ili kunipeleka bafuni. Au katumwa nini huyu na mama mdogo? Niliwaza peke yangu.
Lakini kitu kimoja kilinipa wasiwasi kwamba kama kweli alikuwa ananipeleka bafuni kuoga, vipi kuhusu mdogo wetu yaani Nice na msichana wa kazi je? Nice yuko wapi? Nilimuuliza. Ametoka na dada, wamekwenda dukani. Nilifikishwa bafuni, akasema anasimama mlangoni nioge, ananisubiri kunirudisha chumbani. Nilioga kwa haraka haraka nikihofia kukutwa na mama mdogo. Maana kama angerudi na kumkuta yeye kungekuwa na maswali mengi pasipo majibu. Basi nilipomaliza nilitoka na kumkuta bado ananisubiri kweli. Haya, sasa nakurudisha kaka Devi. Alinishika mkono hadi chumbani kwangu. Haya, badili nguo basi, mimi niko sebleni. Alipoondoka nikaingiwa na mawazo mengine. Nilianza kuamini kwamba hakuwa na nia mbaya na mimi, alichokuwa nakifanya ni kuonesha upendo tu kama ndugu. Nilivaa pensi nikatoka na kumkuta sebleni. Kaka Devi, si huwa unaangaliaga sinema za vita? Aliniuliza dada Maureen. Kama zipo. Ipo hii. Alinionyesha CD iliyoandikwa Doha. Mpaka hapo nikazidi kujua kuwa Maureen hakuwa na tatizo na mimi, kwani kwa wasichana wa mjini kama yeye, kwa vyovyote vile angeniwekea filamu za mapenzi zaidi. Basi tukiwa hapo mara geti kubwa liligongwa. Kumbe Maureen alilifunga. Nadhani ndiyo maana alikuwa na uhakika wa mambo yake, kwani alijua atakayetaka kuingia ndani lazima agonge. Mama huyo, alisema akienda kufungua. Na mimi nilitumia nafasi hiyo kurudi chumbani. Nikavua nguo na kupanda kitandani kama vile nililala muda mrefu uliopita. Mwanangu Devi, mama mdogo aliita akiingia chumbani kwangu bila hodi. Akaninamia na kunipiga busu la sikioni, mwili wote ulisisimka. Nimepata safari ya ghafla baba na kwenda Dodoma, aliniambia mama mdogo. Ha, kuna nini mama mdogo? Mbona ghafla sana? Nilimuuliza. Na kwenda kibiashara. Kuna ndege inaondoka nusu saa mbele. Hivi hapa siogi, sibadili nguo, naondoka. Lakini naomba kitu kimoja, humu naishi na wadogo zako, kuwa makini nao, walinde, waheshimu, sawa? Usijali mama mdogo. Nilimkubalia mama mdogo kwa kile alichokiongea. Basi aliingiza mkono kwenye mkoba akatoa shilingi 50,000. Pesa za matumizi anazo Maureen. Hizi tunzia mfuko mwanangu, sawa? Sawa mama mdogo. Okay, bye. Mama mdogo aliondoka kwa kasi akiwa ndege. Kule nje aliondoka na gari lake kwa lengo la kuliacha uwanja wa ndege, akirudi alichukue. Basi niliendelea kubaki chumbani mpaka kwenye dakika 15 toka mama mdogo aondoke. Mara mlango ulisukumwa. Akaingia Maureen huku akionesha amekasirika sana. Kaka Devi, mimi namshangaa sana mama. Kafanyaje tena? Nilimuuliza swali. Eti wakati anaondoka ananiambia Maureen kuwa na adabu na kakaako. Sio umvalie vinguo vya ajabu ajabu mkajikuta mnavunja amri ya sita ya Mungu. Ka, hivi mzima kweli? Mi naweza kulala na kakangu? Dada Maureen aliniambia kwa sauti yenye kulalamika. Kwanza moyoni nilifurahi kusikia msimamo wake. Unajua dada Maureen, yule ni mama. Anaweza kusema lolote la kuonya, kuelekeza na kufundisha. Hivyo hutakiwi kujadili zaidi. Sawa. Lakini anawezaje kunipa angalizo kati yangu na yako? Ungekuwa ni mfanyakazi wa ndani sawa. Lakini sasa kakaangu, maana yake nini? Je, kama angekuzaa angeniambia hivyo? Nilibaki nimeinama na mimi nikikumbuka onyo langu.
Nilikuwa kama nimezinduka kutoka kwenye usingizi mzito. Nikamwangalia Maureen ambaye kwa mbali alianza kurejelea sura yake ya kawaida. Lakini moyoni nilijua ni kwa nini mama mdogo alimpa angalizo hilo. Kikubwa kwake ni wivu. Alijua Maureen ataweza kunipenda au mimi kumpenda na kumshawishi kufanya naye mapenzi. Angali ni dada yangu. Damu iliyomzaa yeye na damu iliyonizaa mimi ni moja. Vipi, huji tumalizie ile picha yetu? Aliniambia Maureen. Aha, nakuja dada Maureen. Basi tulikuwa sebleni tukiangalia ile picha mpaka kaisha. Tukaisifia wote huku tukimpa pongezi kubwa steering wake. Siku hiyo mimi ndio nilichelewa kulala. Maureen alitangulia kuliko mdogo wake Nice. Akafuata msichana wa kazi. Basi nililala kwa kuchoka sana. Kama nilifanya kazi nzito mchana wake. Lakini usiku wa saa 9 nilijikuta nimeshtuka. Nikakosa usingizi. Nikawa nawaza mambo yaliyopita, mwishowe nikapitiwa tena na usingizi. Duh, kumekucha. Nilishangaa kuona mwanga wa jua umeingia chumbani. Na mara mlango wangu uligongwa kwa mbali. Nilikurupuka nikatoka kitandani kwenda kufungua. Morning my kaka, alinisalimia Maureen huku akinisogelea na kunibusu. Morning my dada, umeamkaje wewe? Niko fiti mwenzio, ukaoge sasa, chai tayari. Sawa. Aligeuka na kuondoka zake. Maureen yuko makini sana. Mtoto wa watu wala hana nia ya mapenzi na mimi. Nilijisemea moyoni nikiwa navaa taulo langu. Kaka Devi, sijui utapenda vitafunwa gani? Aliniuliza Maureen. Mimi sichagui chakula dada. Kaka bwana, wewe uko kama mimi. Sichaguagi chakula hata siku moja. Maana leo uko hivi, kesho hujui itakuwaje. Tulicheka wote huku nikikaa kwenye kiti kwa ajili ya kupata kikombe cha chai. Nice yuko wapi? Niliuliza swali. Kaenda shule. Dada je? Kaenda sokoni. Vipi, mbona umeguna kaka Devi? Hata naona nyumba imepwaya. Watu wengi hawapo, mama mdogo, Nice, dada, wote hawapo. Basi tulikunywa chai wote huku Maureen akiwa mstari wa mbele katika maongezi. Yeye ndiye aliyetangulia kumaliza kunywa chai. Akaondoka kwenda kukaa kwenye kochi akiangalia runinga. Nilipomaliza na mimi nikaenda kwenye kochi la pembeni yake. Yeye akaenda kutoa vyombo kisha akaenda kuoga. Baada ya kama dakika 15 alitoka akiwa amejipodoa vilivyo. Anawaka kama na mtoko. Dada, mbona umetoka bomba sana leo? Ah, wapi, si kweli kaka Devi. Kawaida tu mbona? Utadhani unatolewa mahari leo. Na nani kaka Devi jamani? Wanaume wote waongo siku hizi. Hey, wanaume wote au waoaji? Ah, jamani, waoaji? Maana wanaume wote atakuwa pamoja na wewe, babangu, anko na wengine. Alisema akakaa na kujiegemeza kwenye ukingo wa kochi. Akajikuta akinigusa na mimi niliyekaa kwenye kochi la pili. Lakini akashtuka na kutoa mkono. Kuna wakati alisimama kutoka. Lakini wakati anatembea mimi nilitingisha kichwa kumkubali kwamba kweli dadangu au mdogo wangu aliumbika vilivyo. Alikuwa na kiuno chembamba, lakini kutoka kiunoni kwenda chini alitanua. Kifua chake kilikuwa chembamba, lakini kilijazia matiti mazuri na yaliyochongoka. Je, ni nini kitaendelea?
Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.